Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amemwagiza mkuu wa wilaya ya Rorya kumsaka popote alipo aliyekuwa mhandisi wa maji wilaya ya Rorya Emmanuel Masanja pamoja na wakandarasi wake waliojenga miradi ya maji Nyihara ili wakamatwe kwa kosa la kuhujumu miradi na kuhakikisha wanatapika fedha zote za miradi walizotafuna. Kutoka Rorya mkoani Mara tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Aweso ametoa maagizo hayo akiwa ziara ya kikazi wilayani humo baada ya kubaini uwepo wa hujumu miradi licha ya serikali kutoa mamilioni ya fedha kwa ajili ya miradi ya maji, lakini miradi mingi imekuwa ikishindwa kukamilika kwa wakati, hata ikikamilika basi inakuwa haitoi maji, hali inayosababisha adha kwa wananchi.
Mradi wa Nyihara,
Yes.
Mradi wa milioni 560, 650, mkandarasi amelipwa pesa takriban zote.
650. Yes.
Zote.
Maji mpaka leo hakuna. Eneo ambalo linatakiwa lifungwe jenereta limewekwa jenereta halijafungwa, lakini pesa kashalipwa. Eneo ambalo linatakiwa lifukiwe mabomba, mabomba yametupwa tu, lakini pesa kashalipwa. Hatuwezi tukawa na wataalamu wa namna hiyo. Alafu wanaharibu hapa, wanaenda kumhamishia sijui Tabora. Mimi ninachokisema, mpigieni simu kama alikuwa yupo Tabora, yupo wapi, aje hapa kesho kituoni na mkuu huyu mtu mkamate na ashughulikiwe ipasavyo.
Exactly.
Sanjari na hilo pia, Mheshimiwa Aweso amemsimamisha kazi meneja wa wakala wa huduma za maji mjini na vijijini RUWASA wilaya ya Rorya Evaristo Mgaya kwa kosa la kumdanganya waziri.
Wahandisi wa uongo waongo, mimi kwangu sina nafasi. Wewe bwana, situpana kwenye gari.
Ndio, ndio.
Nilikuuliza maswali gani?
Maji yanatoka.
Ukanijibu bwana, una uhakika?
Ndio,
Umekwenda umejiridhisha? Nasema mheshimiwa, nimejiridhisha, wala hakuna shida. Umerelax tu na unakula biskuti pale.
Alijua hutakuja huko.
Sasa sikiliza bwana, wala tusipawane. Wewe ongea na DG wake, mtafutie shughuli ya kufanya. Lakini hapa lori ameshindwa kufanya shughuli. Lazima tumweke mtu atakayetusaidia kweli. Wewe fundi bwana, huyu yupo fundi?
ndio.
Kama ni yupo fundi, huyu hafai kuwa fundi hapa.
Kabisa.
Ukiachia mbali kwenye maji, Rorya ilikuwa inachezewa. Na sasa hivi tumeanza kukagua kila sekta, ni shida, ni shida, ni shida. Viongozi hasa wakuu wa idara kwenye hizo sekta zote ni wakufyatua tu waondoke. Kwenye umeme tuna mtu mmoja ambaye ni wa hovyo, wa hovyo, wa hovyo. Kwenye barabara tuna mtu mmoja ambaye ni wa hovyo kweli kweli. Sasa huyu angalau alikuwa anajitahidi kwa sababu ndo amekuja ni mgeni, na sisi tukawa tuna sympathize kwa sababu tatizo limefanywa na yule ambaye alitengeneza huu uozo alafu akakimbia.
Kilichotokea leo kwa namna ulivyosema, kama kweli ni injinia wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea, hata sisi taarifa aliyotupa jana maana yake ametudanganya kupitia taarifa yake.
Uongo ndio.
Kwa sababu ukinipa taarifa mimi kama kiongozi wa wananchi, ukampa DC taarifa, alafu kumbe unazunguka unasema maji yanatoka DP 17. Tunakuja tunazunguka na mheshimiwa waziri, na mimi ndo ninayemtembeza, mimi ndo niliyemuomba, amefika huku, niko nyuma yake. Maana yake sasa unatuvua nguo hata sisi kwamba BP zipo 17, tunazunguka DP zinazotoa maji ni 2 3, tupeleke kwingine hakuna. Kwa hiyo inafika sehemu mimi niseme kabisa kwa maamuzi uliyofanya ni sahihi.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wakizungumzia maamuzi ya waziri na changamoto ya maji waliokuwa wakiipata kutokana na miradi mingi kuchelewa na kutotoa maji, wamesema.
Maji wanauziwa kwa bei ghali, madumu matano ni shilingi 2500. Sisi wenyewe wa karibu tunapigiwa shilingi 1000 madumu matano.